Shekhe, kutokana na swali la ndugu yetu Nurdin Muhina.
Huyu kauliza KUMSWALIA Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, mwambie na wajibu, Allah kaamrisha.
Naam. Ndio.
Allah wakati ya amanu sallu alayhi Lazima Muislamu amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallim taslima. Ndio.
Na vile vile mtu amesikia jina la Mtume lazima amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, bakhila ambaye mtu imetajwa mimi mbele yake hajamsalia mimi.
Naam.
Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, amri kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bali katika tahiyat ya mwisho kama hujamsalia Mtume madhhab Shafi'i huna sala.
Ndio. Ndio.
Nguzo katika sala zako Imepungua.
imepungua.
Sasa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kaamrisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala mtu kama amekithirisha kumsalia Mtume, hata mgonjwa anaweka nia ambe Mungu shifa tamba, kama Mtume katika hadithi, una hamu na gham, matatizo, msalia Mtume nyingi sana, 1000 yoyote unaweza. Ni Allah ameamrisha kumsalia yeye. Sasa sala alayhi wasallam ni ibada, ni fardh, kila Muislamu lazima amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amfuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anasema katika Quran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
fattabi'uni
Kama nyinyi mnampenda Mungu, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu atakupendeni na atakusamehe dhambi yenu. Naam. Katika sala huwezi mtu kuingize chochote ambaye ile isipokuwa Allah ameamrisha. Mfano katika Qur'ani bora, sura bora katika Qur'ani al-Fatiha, lakini huwezi kusali Fatiha katika tahiyat au rukuu, eti sura bora, huwezi. Kwa nini? Sio sema hala baki. Sasa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imam msoma aya inna Allah wala sema Allahumma salli ala nani imam, sio sahihi, sio sahihi. Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam manake kwa nje unasikia jina lake, kwa nje wa sala lazima umsalie, lakini ndani ya sala inatosha kumsalia wewe mtu asala katika tahiyat, ni nguzo katika tahiyat, sio sahihi. Sigha yote ambayo wewe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ulama hajakataza. Allahumma salli ala Muhammad, unasema sallallahu alaihi wasallam, unasema hajakataza ulama. Na huyo iko sigha ambaye ametaja Imamu Ali bin Abi Talib anhu, kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamfanya sallallahu alaihi wasallam kwa sigha ambaye yeye hajafundishwa. Katika hii hadithi hii ulama au athari hii ulama wanasema inafaa, Allah amekuamrisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya sala huwezi kutumia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ile sala Ibrahimia, na hii bora, la shaka sala Ibrahimia ni bora kuliko yote, lakini hatusemi nje ya sala, sala zote mtu anamsalia Mtume ni haifai, hatuwezi kusema yote inafaa, lakini ubora ni bora. Na sababu nzuri wasahaba wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, baada Mungu kumshusha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya Rasulullah arafna kaifa nusallimu alayk fa kaifa nusalli alayk, tumejua jinsi ya kusema assalamu alayka ya Rasulullah, sawa, lakini vipi tutakusalia wewe? Akasema qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ila akhirih. Au qawli wa alihi baki yake Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam, inafaa, لأن العلماء wanasema ali Muhammad hum atba'u fi dinihi ala dinihi wa ala millatihi. Sio maana ali الشخص atba'uhu. Ladhalika Allah anasema katika Qur'ani, yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna, ali fir'auna sio mke wake haingia hapa, atba'uhu ala millatihi wa dinihi. Na kama utaongeza wasahbi hamna shida, weka ali kwa ajili ya ali, wasahbi ni kwa ajili ya wasahbi, kuna shida. Sigha yote inafaa isipokuwa katika sala haifai ila sikuwa sigha ya sala Ibrahimia ambayo imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.